Mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia.
Watukufu, kama anavyozungumza Shekhe Ibrahimu ni maarufu, ameishi hapa na inaeleweka na anajuana na watu wengi, ametaamali na watu wengi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao amechukua kitu kwao, ana deni, basi aje tu mara moja na jambo lake litakwenda katika utaratibu ambao ulikuwa uko mzuri insha Allah. Sasa insha Allah, na kama kuna mtu anadaiwa na shekhe vile vile yeye aione familia insha Allah.
Salatul janaiz.
Tabiru ya ulil absar. Kisha weke kapo. Fa'tabiru ya ulil absar. Rekebisha kidogo. Hapo sasa.
Nini usemaje baba?
Al-absar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi watu wote tukaswali. Huyu ni shekhe, wale ambao hawajakamilika kuchukua udhu wao waswali kama swali nyuma kule kama dua kwao itakuwa. Bismillahir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar. Allah wa akrim nuzulahu husna madkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalj wal barad wa naqqihi min khataaya wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannata. Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biniyati al-maghfirati lahu al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillah sallallahu alaihi warhamhu wa askinhu al-jannah. Allahumma iftah abwab as-samai li ruhi. Allahumma iftah abwab as-samai li ruhi. Wa ati kitabahu biyamini hatta tab'athahu aminan ila jannatika ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas alim علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, subira ijenge moyo, Uwe karibu, tuzidisha nyingi ibada.
Hii dunia ina ghururi dunia, ndugu yangu jihadhari nakwambia. Hii dunia ina ghururi dunia, ndugu yangu jihadhari nakwambia. Usiringe kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utapotea. Usiringe kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utapotea. Lengo lake Manani kutuumba, kuja kumuabudu Jalali. Pesa, afya, magari na majumba yasitufanye tuwe kiburi, kwani hivyo si kitu kwa Muumba. Zaangaliwa hizo zako amali ulizotanguliza kwa yaza Rabbi Dhal Jalal. Kama ni hizo pesa zako taangaliwa umetumia vipi, ama ni elimu yako manufaa yake ni yapi? Pia afya na nguvu zako, je, umezitumikia vipi? Uzuri wa mwili wako umeutumikia kwa mambo yepi? Hii dunia ina ghururi dunia, ndugu yangu jihadhari nakwambia. Dunia, ndugu yangu nakwambia, dunia.
لو كان الدنيا تدوم لأهلها لكان محمد حيا وباقيا.
Hii dunia ina ghururi dunia, ndugu yangu jihadhari nakwambia. Hii dunia ina ghururi dunia, ndugu yangu jihadhari nakwambia. Usiringe kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utapotea. Usiringe kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, Fahamu utapotea. Lengo lake Manani kutuumba, kuja kumuabudu Jalal. Pesa, afya, magari na majumba yasitufanye tuwe kiburi, kwani hivyo si kitu kwa Muumba. Zaangaliwa hizo zako amali ulizotanguliza kwa yaza Rabbi dhal Jalal. Kama ni hizo pesa zako taangaliwa umetumia vipi, ama ni elimu yako manufaa yake ni yapi? Pia afya na nguvu zako, je, umezitumikia vipi? Uzuri wa mwili wako umeutumikia kwa mambo yepi? Hii dunia ina ghururi, dunia ndugu yangu, jihadhari nakwambia. Dunia ndugu yangu nakwambia, dunia.
لو كان الدنيا تدوم لأهلها لكان محمد حيا وباقيا.
Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani wa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, Nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo.
Abdullah, wewe sogea huko. Mpiche shekhe huko.
Lakini ikipita hapa juu wanapokea. Unaona wanapokea, unaona inavunjika hiyo. Toa hiyo ngazi sasa. Toa ngazi.
Mimi naingia mimi bado mimi.
Anaingia, anaingia. Aingia.
Mpe hiyo chepe hiyo.
Lete chepe moja.
Toa hiyo mbao moja katikati. Sawa.
Watu watano wengine, bado mmoja.
Asubiri kwanza.
Subiri. Bado mmoja watano. Au wako nne.
Pole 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 pole.
Il prend les premiers là. Oui, oui. Pour la tête de son père.
Pole pole. Subirini huko hapo.
Ngazi sasa ipandishe juu.
Naomba ngazi hapa.
Ngazi pandisha.
Ngoja tafuta tafuta sasa. Pole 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 Muhammad. Nyie ndio mtupe ngazi. Haya. Bismillah. Pole pole ngoja muuzeni.
Ah, jipangeni sasa.
Weka weka. Weka. Hamna tabu, hamna tabu. Nikupe chepe au?
Hamna. Leta chepe tupige fasta. Hii.
Wao wanapokea.
Hii hii.
Natubiaje? Watapokea wao.
Petit à petit.
Soma karibu naye hapo hapo sawa. Unaona hapo hapo sawa.
Ça va maintenant.
Haya. Lete. Lete.
Vuta ile nani kwanza. Shuka hiyo. Shuka juu, funika shuka hiyo.
Hapo hapo mlipo mnaweza mkapokea.
Funika shuka juu, funika shuka hiyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا
وجعلنا من بين فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
فهم لا يبصرون.
سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا إنا طائركم لئن لم تنتهوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم قوما مسرفون. وجاء من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا ما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. ما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. واتخذوا من دون الله آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا عنها يستهزئون.
Dongo kinyange kama tonge vile.
لدينا محضرون. وآتيناهم من نخل
فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها
ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق
Na huyo aliyekwambia vile vile mchukue.
Asubirini kwanza Abdalla.
Mheshimiwa Diwani mstaafu Sheikh Abdul Bari na mkwe, naomba uende katika orodha hiyo ya waliotia mchanga wazee wetu. Baada ya hapo, mabwana, tutie mchanga taratibu kwa mpendwa wetu mzee wetu Sheikh Ibrahim.
Ngoja amalizie mufti.
Vijana wa tarika, tunaomba mje kuchukua maiki kwa ajili ya salatu ala nabi na zingine mnazoziona zinaenda sawia.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah Rabbi walhamdulillah kafa maqadirullah.
Tayari miti.
Allah والعلم والمعرفة.
الله قد تحبون راويا يا نفس توبي إلى الله. محمد رسول الله عبد القادر كلم الله. محمد رسول الله لا أهلا ولا جدا لا حسرا ولا جوع.
Mbili mbili inatosha, mbili mbili.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mohamed mpe gari hapo.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mnyang'anye hiyo chepe hapo.
محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mada. Kuna mwana yako hapa, angalia hapo. Kuna mwanao mwingine hapo. Angalia basi.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Huyu hapo. Huyo huyo mpe huyo. Mwanawe huyo. Wewe umjui mwanawe huyo. Umemsahau.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Rudeni nyuma. Mnachimba kaburi nyingine hapo. Hapo.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال.
Anko.
الله يا الله يا الله، الله ذو هو الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال. يا الله يا الله، الله رب بلا اشتياء يا خلق أبو هذا المياه الله ذو الجلال.
Shika.
الله الله يا الله، الله يا الله، الله هو الحي القيوم وعزه يدوم.
Sogea nyuma. Sogea nyuma.
الله يا الله، الله ذو الجلال.
Bado shekhe, simama hapo.
الله يا الله،
Nakwambia kaa huku. Kaa pale.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله ذو الجلال، الله ذو الجلال.
Chota hapa vizuri hapa. Hapa.
أيها الله ذو الجلال،
Anza kutengeneza hii njia hapa.
الله ذو الجلال، الله ذو الجلال، أيها الله ذو الجلال.
Anza kutengeneza hiyo. Anza kutengeneza haya. Hapa hapa. Usiende kando. Hapa hapa hapa.
الله جلالك الله، الله ذو الجلال،
Hapa hapa. Usitoe, hiyo yote ni kaburi. Hiyo yote ni kaburi. Sawa. Anza kuweka sawa.
الله ذو الجلال،
Toto hiyo majani.
الله ذو الجلال، الله ذو الجلال، أيها الله ذو الجلال، الله ذو الجلال،
De quoi? Hein? Non, non, c'est pas 40 jours. Même demain, après-demain.
أيها الله ذو الجلال، الله ذو الجلال، يا الله ذو الجلال، أيها الله ذو الجلال،
Hein? Il y a quelqu'un ici qui fait ça. Non, tu vas superviser, mais il y a quelqu'un qui va faire ça.
الله ذو الجلال، الله ذو الجلال.
Hamna miti. Il n'y a pas de poteau. Derrière.
ساق الله سرها وبرد الله مرجع جنة الخلد مثواه. ساق الله سرها وبرد الله مرجع جنة الخلد مثواه. ساق الله سرها وبرد الله مرجع جنة الخلد مثواه.
Sasa talqin somo na Sheikh Abdallah kutoka Nurul.
Nyuma nyuma kidogo, nyuma kidogo. Angalia mstari Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حي دائم قائم قاهر قادر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا شيخ إبراهيم، يا شيخ إبراهيم، يا شيخ إبراهيم، اذكروا العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن القبر حق، وأن الموت حق، وأن المنكر والنكير حق، وأن السؤال حق، وأن الجواب حق، وأن الحساب حق، وأن الميزان حق، وأن البعث حق، وأن الحوض حق، وأن القصاص حق، وأن شفاعة حق، وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق، وأن ساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأنك رضيت بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيك الملكان المؤكلان المحاسبان فلا يفزعك ولا يرهبك، فإنهما خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك، فقول: الله ربي وبمحمد النبي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمسلمون كلهم إخوان. على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور وفسحة وسرورا والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.
Ikhlas tatu. Fatiha.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Allahi wabarakatuh. Wazishi wote ambao tumekuja kuzika hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hii ni ishara ya kwamba Sheikh Ibrahim Solibari alikuwa ni mtu wa watu, na sisi ndio ambaye tumemfahamu mwanzo kabisa, na watu wengine kama tulivyoeleza kule nyumbani kwake walimfahamu katika migongo yetu sisi. Kwa hiyo ni mzee wetu, ni shekhe wetu na ni mtu wa kimungu.
Na kwa ajili ya hilo ndio maana hakuwa akijitokeza sana au kujulikanwa na watu wengi. Watu wengi ukiwaeleza mpaka umfahamishe sana ili waweze kumwelewa, na ndio watu wa Mungu walivyo, watu ambao wanapenda kuwa na kitu wanaita fakhfakha, kupenda kujipendekeza na kupenda kuwa wakubwa. Zile sio tabia za kiucha Mungu, lakini mzee Sheikh Solibari alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu mwenye siri nyingi sana ambazo walizijua watu wachache, ambazo alizokuwa amezikusanya alipotoka nyumbani kwao kule Guinea Conakry, Guinea Conakry na kuja Tanzania, basi alijaribu kuleta neema kubwa kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amempamba nayo. Kwa kweli tunaweza tukasema, na haswa mimi na wenzangu, kwamba tumefelewa na tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa amebeba hazina kubwa sana, ambayo kila tukikadiria tunaona ni nani ambaye anaweza kuwa na hazina kama ile. Nazungumza haya kwa sababu wengi wafahamu kwamba Sheikh Ibrahim Solibari alikuwa ni mtu wa namna gani. Watu kama hawa hawajulikani, ila wanajulikana na wenye ilmu ndio wanamjua kama huyu alikuwa ni mtu wa namna gani.
Sallu ala nabi.
Na watu kama hawa kuondoka kwao ni katika jumla ya alama za kiyama. Maana alama za kiyama ni kuondoka watu wenye siri nyingi, watu wa kimungu, watu wa cha Mungu, wana wazuoni. Ile kukatika kwao ni alama ya kiyama. Wa min alamati saa inqiradhu al-akabir wal ulama wasalihin. Katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika watu wakubwa wakaondoka na wanawazuoni na watu wema, kama alivyo Sheikh Ibrahimu Solibari. Watu wenye siri huwa hawaonekani wala hawajulikani jamani. Wanajulikana wale watu walivyozungumza wenye fakhfakha na kutangaza na kuhivi, lakini huyu alikuwa ni mtu wa kimungu, ni mcha Mungu, ni mtu alikuwa ni mtu wa Mungu kweli kweli. Nikueleza mtu wa Mungu, basi wewe tosheka na maelezo yangu, utafahamu kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Walimfahamu watu wachache, lakini alikuwa na mambo makubwa sana, na alikuwa na ilmu nyingi sana za zenye manufaa. Wa khairu nnasi anfa'u linnas, bora ya watu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu. Yeye alikuwa na manufaa kubwa kubwa sana kwa watu, na watu kama hawa kama tulivyosema ni wachache sana katika nchi zetu hizi, unaweza ukahesabia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio amefanya, amemkhitari na akamuondoa. Leo tumeachana naye, lakini hatujaachana naye, tumeachana naye kimwili, lakini kiroho na mambo aliyoyaacha bado tutaendelea kuyafanya. Wasia wangu kwa watoto kwanza ni kushikamana na zile akhlaki na tabia alizokuwa nazo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu wote na anamsikiliza mtu wa aina yoyote na anajaribu kumsaidia mtu wa aina yoyote. Alikuwa na tabia hiyo, na sijawahi kumuona katika maisha yangu tangu kipindi kirefu sana, tangu mufti yule Sheikh Isa Shabani tulikuwa tunakwenda naye pale, lakini alikuwa hata siku moja huwezi kumuona kuwa na tabia nyingine za kumuudhi mtu mwingine. Alikuwa amejiepusha sana kumuudhi mtu mwingine. Sijawahi kumuona kukasirika hata siku moja. Yeye ni kutoa nasaha tu kwamba hili jambo halifai, hili jambo fanya hivi, hili jambo ushauri wangu ni huu, namna hii. Na tumeshuhudia watu hata kutoka kule Guinea Conakry wakija. Nakumbuka hata yuko rais mmoja Guinea Conakry aliwahi kuja akanambia, njoo shekhe, uje uonane na huyu bwana upeane naye mkono. Nikaenda mimi kule nyumbani kwake, wanamtambua kule kwao ni mtu mkubwa sana. Lau angekuwa amekwenda kuzikwa kule kwao, basi tungeona katika TV zahma au kiminyano cha watu kutokana na ukubwa wa mambo aliyokuwa nayo na jinsi ambavyo watu wameweza kumfahamu. Lakini Mwenyezi Mungu akimfahamu mtu kwa fadhila na kwa siri alizonazo na kwa wema alionao, basi hata kama watu wengine hawakumfahamu, inatosha kule kufahamiwa na Mungu kwamba yeye ni mtu aina gani. Na wasia wangu kwa vijana na watoto wake na familia yote kwa ujumla, mshikamane na tabia za Sheikh Ibrahimu Solibari. Alikuwa ni mtu wetu, alikuwa ni mtu wa karibu. Ndio maana umeona tumevunja toka juzi usiku mpaka leo, tumevunja mambo yote, hatuna haja.
Mimi na wageni wametoka Hadharamuti, lakini mpaka leo sijaonana nao toka majuzi kwa sababu ya msiba huu wa shekhe wetu Sheikh Ibrahim Solibari. Kwa hiyo Waislamu na wazishi wote tuliofika hapa, mkitoka hapa mtambue kwamba tumempoteza mtu wa kisawasawa ambaye ni shekhe huyu Sheikh Ibrahimu Solibari. Hatuna la kufanya, ni makadiri ya Mungu ndio amefanya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Si tuwe na subira kama tulivyoambiwa na Mungu, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mtu kama huyu ardhi inamlilia, watu wema wanaliliwa na ardhi. Mahali alipokuwa akiswali panamlilia, mahali alipokuwa anakaa panamlilia, na sehemu zote alizokuwa akitembea zinamlilia, na anapongezwa na kukaribishwa kwa wema katika ardhi anayowekwa, kama hapa tulipomweka leo hapa, anakaribishwa, anaambiwa pongezi ni zako wewe, umepata wema na utulie katika nyumba yako hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria kwamba ukae katika ardhi hii. Kisha tusione kwamba kwa nini hakuzikwa kule Konakri. Hii ndio ilikuwa ardhi yake. Kila mmoja ana ardhi yake. Idha kanat maniyatul mar'i bibalda nadatu hababatu wa ikana baida, ikiwa mauti ya mtu yako katika mji fulani, kuna njiwa huyo kazi yake ni kulia tu, kumlilia yule mtu mpaka aende sehemu ile ili apate na mauti pale, azikwe sehemu ile, kwa sababu ile ndio ardhi yake. Ni bahati ya sisi wa Tanzania, ni bahati ya sisi watu wa Dar es Salaam kuwa leo tumemzika Sheikh Ibrahim Solibari katika ardhi ya Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania, mtu mkubwa kama huyu, na tutaendelea kuzieleza fahari zake na mambo yake katika hafalati nyingine ambazo tutazifanya kwa ajili ya kumwombea Mungu mzee wetu mzee Sheikh Ibrahim Solibari. Sote tumefiwa. Yule msemaji mmoja namalizia anasema, famal muazza bibaqin ba'da mautihi wala almuazzi walau asha ila hin, hakuwa mwenye kupewa pole ataendelea kubaki aendelee na maisha tu, wala mwenye kutoa pole. Mwenye kupewa pole na mwenye kutoa pole wote safari yao ni moja, hata waishi kiasi gani, iko siku na wao wataiacha ardhi hii, wataelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu airutubishe ardhi ya kabri yake na ajalie kabri yake kuwa ni bustani katika jumla ya mabustani ya peponi, na Mwenyezi Mungu amiminizie subira na salwani watoto wake na familia yake na watu wote waliomzunguka na sisi wote wenzake ambao tulikuwa naye katika muda wote huu. Mwenyezi Mungu atujalie kutupa subira ya hali ya juu, tuweze kuwa na uvumilivu na tutoke machozi ya kawaida. Kulia sio vibaya, kulia kubali kule kwa kuomboleza, lakini kulia kwa kawaida machozi yanatoka kwa sababu ya uchungu. Hata mimi amenitoka. Alichokataza Mtume ni kile alichosema, laisa minna man halaq wala man salaq wala man kharaq. Vitu vitatu: halaq, salaq, kharaq. Amesema vitu vitatu. Si katika sisi Waislamu mtu mwenye kunyoa nywele ishara ya kwamba kafiwa, au mtu mwenye kujichana chana nguo zake kuonesha kwamba kafiwa, au mtu mwenye kujidhuru akajipiga piga kuonesha kama kafiwa, huyo hayuko katika mila na mwenendo wa Kiislamu. Lakini kutokwa ni machozi ni rahma. Kutokwa na machozi mtu kwa sababu ya kufelewa pasi na kuomboleza ni rahma inayotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufari niran. Allahumma Allahumma ighsilhu bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqihi min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli وزوجا خيرا من زوجي وادخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
ورحمة الله تعالى وبركاته. Mufti wa Tanzania kakaangu, Mufti wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu mliojumuika hapa. Mimi nachelea kusema sijui, lakini ni kutoa shukrani kwa sababu mufti ashamaliza maneno. Na kwa tamaduni zetu akisema mufti umenipa mtihani kidogo. Kwa niaba ya familia ya mzee Sheikh Ibrahim na watoto wake wote walioko hapa na mama walioko nyumbani, tunachoweza kusema ni kushukuruni sana kwa siku sita ambazo mzee amelazwa hospitali. Dua zimesomwa nyingi, mmejumuika na familia watu wengi. Tangu msiba umetokea, Tumekesha wengi pale na dua zenu. Wanasema wanafamilia hawana cha kulipeni, lakini walobaki ni vijana wengi. Msiwaache, mwashike mkono kama mlivyokuwa kuwa mnaweza kuishi na baba yao. Hayo ndio familia imesema, na tunaendelea kuwashukuru. Kwa hiyo vijana wako wengi, Mufti, watoto wako hawa usiwaache. Nalisema kwenye hadhara kwa sababu alokufa alikuwa ndugu yako na wale wengineo ambao hatuwezi kuwataja, lakini familia inakushukuruni sana na inawatakia Mwenyezi Mungu awape kheri katika hili lilofanyika, na dua zitaendelea pale na visomo nyumbani kwa muda kama siku 3 hivi. Basi baada ya hapo, anayepata nafasi akipita, mtu akishaondoka chakula chake ni dua. Kwa hiyo vijana bahati nzuri wamesoma wote, na walioko nyumbani wamesoma elimu, wanajua dini, wataendelea kulifanya hivi. Baada ya hayo, sisi wanasiasa kutoa jukwaa wanaweza wakazidisha. Tunakushukuruni sana, asanteni sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.